Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. An expectation. Bwana Yesu asifiwe. Sikutarajia, lakini Yesu ni mwema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ujumbe wangu unatoka katika kitabu, ni neno ambalo wewe mwenyewe ama umewahi kulisikia, umewahi kuhubiriwa, umewahi kulihubiri wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno la Mungu kila kukicha linakuwa jipya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa vile tulivyolisikia, kwa vile ulivyolinena wewe mwenyewe, vile ulivyolihubiriwa, Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi neno la Mungu huwa mpya kila siku, huja kuwa mpya kila siku katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kitabu cha Mathayo 11:28. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Aliyepata anaweza nisomea.
Kitabu ni Mathayo 11 mstari wa 28 inasema, Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. 29.
Endelea.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Yesu linatangulia kusema, njooni kwangu enyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani wanadamu tumelemewa na mizigo mizito. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ni lazima tuikubali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu anatuona ya kuwa kweli tumelemewa na mizigo mizito. Anatuita kwa sauti yake iliyo ya huruma na ya upole, ya kuwa njooni enyi uliyelemewa na mizigo mizito, na kuna mtu atakayekupumzisha ama atakayetupumzisha kwa ile mizigo tuliyolemewa nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna mizigo ambayo tumelemewa nayo, lakini mara nyingi unapotaja kuhusu mzigo, mtu anaangalia anasema, mzigo gani mimi nilibeba? Bwana Yesu asifiwe. Akijiangalia anaona mimi sijabeba mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu anajua kwamba kuna mzigo ambaye tumebeba. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye huo mzigo Yesu anahitaji apate kutupumzisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tumezoea watu kubeba mashurufu. Bwana Yesu asifiwe. Vishurufu watu wanabeba, ndio unajua kweli huo ni mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mizigo ambayo sisi wenyewe tuko nayo. Hiyo mizigo ndio Yesu anasema njooni, yani tuipeleke kwake ili ya kwamba naye akaweze kutupumzisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna mtu mmoja aliyekuwa na mzigo mzito sana. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja akatembelewa na Yesu. Haleluya. Na alipotembelewa na Yesu alitoa mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu mtu si mwingine ila ni Zakayo. Bwana Yesu asifiwe. Zakayo alikuwa amelemewa na mizigo. Haleluya. Tunajua kwamba Zakayo alikuwa mtoza ushuru. Bwana Yesu asifiwe. Alinyang'anya watu mali zao. Aliibia watu mali zao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu siku moja akajua kwamba huyu bwana amelemewa na mizigo. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia Zakayo, shuka, maana leo imenipasa kuingia nyumbani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na Zakayo alipoenda kumkaribisha Yesu nyumbani mwake, hakika alitua mzigo wake. Bwana Yesu asifiwe. Akasema, hakika kama kuna mtu niliyemnyang'anya, Bwana Yesu asifiwe, ninamrudishia nusu ya mali yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani huyu ndugu aliweza kupumzika katika ule mzigo aliyekuwa amelemewa nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mara nyingi waokovu ama wateule, mara nyingi tumelemewa na mizigo, Hata kiasi ya kwamba hatuwezi kuwa huru kama vile neno la Mungu linavyotuambia ya kwamba ukijua kweli, ukweli utakuweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ya mizigo tulionayo hatujawahi kuwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mizigo ambayo tumebeba hatujawahi kuwa huru, pamoja na kwamba maandiko yanasema ukijua ukweli, ukweli utakuwekwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Wateule hawajawahi kuwekwa huru ama hawajawahi kuwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Maana wengi wetu tuna mizigo ambayo ni asili isiyoonekana kwa macho ya kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na mizigo hiyo imetuweka katika hali ya kuwa hatuwezi kuwa huru. Ndio maana hata katika kazi za Mungu tunazifanya kujificha ficha. Bwana Yesu asifiwe. Katika kazi za Mungu tunazifanya katika hali za uoga. Hatujakuwa huru katika kuzitenda kazi za Bwana kama vile inavyohitajika kwa sababu ya mizigo ambayo tumebeba ndani kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo kuna sauti ya huruma na sauti ya upole inayotuita ya kwamba njooni enyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unaangalia unasema mimi sina mzigo wote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tarubini ya Yesu inapotupiga inaona ya kwamba kuna mzigo ambao uko nao. Haleluya. Kuna mzigo wa chuki, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mzigo wa hasira, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mzigo wa masengenyo, Bwana Yesu asifiwe. Lakini mzigo huo jioni ya leo Yesu anatuita kwa sauti yake ya kwamba njooni enyi msumbukao na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wa Mungu tunahitaji kuwa huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno ambalo Yesu alilotamka katika kitabu cha Mathayo 8, Yohana 8:32. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba ukijua ukweli, ukweli utakuweka huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, tumejua ukweli? Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, swali jibu litakuwa ni kweli, tumejua ukweli, maana kweli ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado kuna mizigo tuliyobebana nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndani ya nyumba zetu kuna mizigo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaishi pamoja lakini hatuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Tunaishi pamoja lakini tunachukiana. Haleluya. Tunaishi pamoja lakini kila mtu yuko kivyake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu tunavifanya kistiri ambao kwa macho ya kibinadamu havionekani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu kwa tarubini yake ametuona vizuri na mizigo ambayo tumebeba. Jioni ya leo anatuita kwa sauti yake ya huruma ya kwamba njooni enyi nyote. Bwana Yesu asifiwe. Hajabagua mtu, hajabagua mtu katika hilo neno. Bwana Yesu asifiwe. Njooni enyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna pumzisho, kuna pumziko kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe hatuwezi jidanganya. Bwana Yesu asifiwe. Unajijua ni mzigo gani ulio nao, unajijua ni mzigo gani uliobebeshwa, unajua ni mzigo gani uliyebeba mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jioni ya leo kwa sauti ya huruma, kutakapopambazuka, basi tukawe kama vile Zakayo. Bwana Yesu asifiwe. Maana ninaamini ya kuwa Yesu atakapoingia katika maisha ya mtu jioni ya leo, hatabaki wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Mizigo yetu tutaitua, na mizigo tuliyo nayo Yesu anaenda kutupa pumzisho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hawana amani, kuna watu hawana upendo, kuna watu wamepoteza kitu cha dhamana katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anapojitazama anaona ya kwamba hana mzigo alio nao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata karama ya huduma uliopoteza hiyo tayari ni mzigo, inakupa wewe gharama. Bwana Yesu asifiwe. Inakupa wewe gharama. Haleluya. Jioni ya leo Yesu anatuita kwa sauti ya upendo. Haleluya. Ya kwamba anahitaji kupumzisha mtu jioni ya leo, maana ametazama mioyo yetu akaona kuna mizigo. Bwana Yesu asifiwe. Naye anahitaji kutupumzisha jioni ya leo. Imekuwa ni usiku mwema ambaye Yesu ametukutanisha mahali hapa, na si kwa sababu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Anataka kutupumzisha jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Anataka kupumzisha mtu jioni ya leo.
Mtu aliye tayari kusema enough is enough, I'm tired of this. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu anakutembelea jioni ya leo na mizigo ulio nayo Yesu anaenda kukupumzisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mtumishi, soma hicho kitabu cha Yohana 8:32. Nikimalizia.
Kitabu ni Yohana 8:32 nasema, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Endelea.
33. Wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Nawe wasemaje mtawekwa huru?
Bwana Yesu asifiwe. You will know the truth, and the truth will set you free. We are the descendants of Abraham, they answered, and we have never been anybody's slaves. Bwana Yesu asifiwe. Hawa jamaa Yesu anawaambia mkijua ukweli, ukweli utawaweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wanashangaa, wanajiuliza, sisi tu uzao wa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Wala hatujawahi kuwa mtumwa wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Je, unatuambiaje leo ya kwamba tutakuwa huru na sisi si mateka? Bwana Yesu asifiwe. The same same question tunajiuliza jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba je, mimi nimekuwaje mtumwa? Bwana Yesu asifiwe. Na sijawahi kuwa mtumwa wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Swali hili hili tena tunajiuliza sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu anawaambia ukijua ukweli, ukweli utawaweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Wanajiuliza, hapana, sisi hatujawahi kuwa mtumwa wa mtu. Huyu mtu anatuambiaje ya kwamba tukijua ukweli tutakuwa huru? Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tunajua sisi ni wana wa Ibrahimu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana ya kwamba kuna maswali tunajiuliza. Ukijiangalia unasema mimi kabisa sina mzigo niliyebeba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu akikuangalia anaona mwanangu, kuna mzigo umebeba. Bwana Yesu asifiwe. Na ni jukumu la Yesu ya kwamba akupumzishe. Haleluya. Lakini hakulazimishi. Bwana Yesu asifiwe. Is upon you. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni wewe mwenyewe kuchagua kama unataka kupumzika ama kupumzishwa kwa ule mzigo. Yesu yuko tayari jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama pia hutaki, anakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kuwa na mzigo wako. Haleluya. Lakini ni ombi langu jioni ya leo ya kwamba wateule wa Mungu wacha tukapumzishwe na mizigo tulio nayo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Baba, asante katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa neno lako. Asante kwa wema wako usiku wa leo. Ninaamini ya kuwa Yesu unaenda kutupumzisha kwa mizigo tuliyobeba ama tuliyobebeshwa. Jehova, wewe unayetujua na kutufahamu vyema, Bwana, tupo chini ya miguu yako jioni ya leo. Baba, tazama umetukusanya mahali hapo kwa kusudi na kwa sababu. Yesu, tunakusihi, tunakuomba kwa huruma na kwa rehema zako Baba, tunaomba kupumzishwa kwa mizigo tuliyobebeshwa katika jina la Yesu Kristo. Baba wa amani, nimeomba na hata kuamini. Amen.
Pigia mtumishi wa Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Basi ujumbe umekuja mahali hapa. Mimi nimesikia ya kwamba ametuachia mtihani ya kwamba kila mmoja ajichunguze ajue amebeba mzigo gani. Haleluya. Ili ukijua sutaachilia basi. Maandiko yanasema hivyo, ukijua uachilie, kwa sababu kuna kitabu kinasema, nimekisahau kidogo, ya kwamba anayejiona amesimama, anayetani amesimama, ni aje angalie sana, si ni kweli? Kwa hivyo ni kumaanisha bado kuna shida. Haleluya.